Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema hayo mara baada ya kuwatembelea baadhi ya waathirika hao waliohifadhiwa kwenye kambi ya muda kwenye shule ya msingi Kisanga, huku wakiandaliwa makazi ya muda katika kitongoji cha Kilala ambako pia wamegawiwa viwanja kwa ajili ya kujenga makazi yao ya kudumu mara watakapopata uwezo huo, ambapo pia amewaagiza waathirika hao kutorudi katika eneo hatarishi.
Kwa bati hizi tulizokusanya angalau tuwajengee vibanda vya bati, naita full suit, ili mtulie huko ndani. Najua kabisa kwamba vibanda hivyo havitatosheleza mahitaji yenu, lakini kwa dharura hii tunawasihi mkubali kuishi humo.
Pamoja na mambo mengine, Mheshimiwa Waziri Mkuu pia amepokea misaada mbalimbali iliyotolewa na wadau na taasisi mbalimbali wanaoendelea kutoa misaada yao na kuzishukuru taasisi na watu hao waliojitolea kusaidia waathirika, ambapo benki ya NMB wametoa msaada wa vitu mbalimbali vyenye thamani ya shilingi milioni 20, huku vyama vya CCM na Chadema nao wakijitolea kusaidia waathirika hao.
Kwenye hivi tarafa ya Idodi na Pawaga kuweza kutoa msaada. PPF tumetoa msaada mabati 200 pamoja na mifuko ya simenti 200 ili kuweza kuwasaidia wananchi wenzetu ambao wamepata maafa haya ya kuharibikiwa nyumba zao.
Katika hotuba yake hiyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu ameupongeza uongozi wa mkoa wa Iringa kwa hatua walizochukua na kuhakikisha wanaokoa maisha ya watu, huku pia akivishukuru vyama vya CCM na Chadema kwa michango yao kwa wananchi hao waliokumbwa na mafuriko yaliyowaacha zaidi ya watu 500 bila makazi.
Tunao NMB wameeleza wenyewe, tunao PPF wameeleza misaada yao, tunao NSSF wameeleza misaada yao, tuna chama chenyewe cha Mapinduzi na kazi kubwa walioifanya. Nataka nionyeshe faraja kubwa kwa wanachadema nao kushiriki katika hili.
Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa pia hakuuma maneno katika kutambua mchango uliotolewa na vyombo vya habari katika kuhabarisha umma kuhusu ukubwa wa janga hilo, jambo lililoiwezesha serikali kuchukua hatua stahiki na kwa wakati kunusuru maisha ya watu hao waliokuwa wamezingirwa na maji.
Na kitengo cha maafa ni changu, nilichofanya ni kupiga simu na kumtafuta Brigadier General Msuya ambaye alitembea usiku usiku na kuja hapa akaniambia, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimeona panatakiwa helikopta. Nikamwambia peleka helikopta. Hapa panahitajiwa wanajeshi waje, tukaleta jeshi na mitumu ile, tukaomba na mitumu mingine. Akasema kunatakiwa chakula, tukaleta chakula. Lakini nani alitujulisha? Waandishi wa habari.
Kutoka Pawaga mkoani Iringa, Silvanus Kigomba, ITV.